Ni kuweza kuwafikia wanufaika wote ambao wana kipato, ambao tunawatafuta hasa katika sekta iliyokuwa isiyokuwa rasmi, lakini vile vile kuweza kuwafikia Watanzania kwa ujumla kwa lengo la kuboresha huduma zetu, kwani kwa kupitia mamlaka ya mapato tunaweza kutambua changamoto mbalimbali na hivyo sisi tukaboresha huduma zetu. Kwa mfano, kwenye mikopo tunayotoa, kwenye huduma tunazotoa, tunaweza tukaboresha kwa kupitia mabadilishano ya kanzi data kati ya taasisi hizi mbili. Lakini sio hivyo tu, vile vile mabadilishano au hati hizi za ushirikiano zitatusaidia katika kuboresha huduma zetu, badala ya mwanafunzi kuwa anatumia muda mwingi kujaza fomu yake. Baadhi ya taarifa tunaweza tukazipata kwenye taasisi mbalimbali za serikali including TRA. Hivyo basi, huko mbeleni mwanafunzi hatakuwa na muda wa kupoteza sana kujaza fomu yake, badala yake atatumia muda mchache sana kujaza, kwani mifumo tayari itakuwa imeshasomana yenyewe kwa yenyewe. Hivyo basi, hili vile vile litaenda sanjari na elekezo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yani Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alisema au aliagiza kwamba taasisi za serikali mifumo yake yote isomane kabla ya Disemba mwaka 2024. Na niseme kupitia vyombo vyenu vya habari kwamba hilo tukishirikiana na TRA tunalitekeleza kwa kikamilifu. Hivyo kabla haijafika Disemba sisi tutakuwa tushalikamilisha agizo hilo. Ndugu wanahabari, baada ya makabidhiano haya au baada ya kubadilishana hati hizi za ushirikiano, litakalofuata baada ya hapo ni vikao vya kimkakati vya tathmini, ambapo katika kikao cha tathmini tutaangalia jinsi gani taasisi hizi zitatekeleza maazimio hayo. Niseme tu kwa ufupi kwamba tumekubaliana tutashirikiana kikamilifu katika kuangalia maeneo yapi tuboreshe na yapi tushirikiane kwa lengo la kuboresha huduma zetu na kuwafikia wanufaika wa mikopo ambao hawajaanza kurejesha kwa kupitia taasisi zetu hizi mbili. Vile vile kutakuwa na tukio la kubadilishana taarifa ambalo linalenga katika kuleta pamoja taasisi hizi kwa nia ya kwamba tuweze kubadilishana vile vile uzoefu. Ili nini? Ili tuweze kuwafikia wateja wetu ambao ni wananchi wa kawaida na wao wapate kupata huduma bora ambayo inawastahili hapa nchini. Ndugu wanahabari, Bodi ya Mikopo inaendelea kutoa wito kwa wanufaika wa mikopo wenye kipato, na narudia tena, kwa wanufaika wenye kipato ambao hawajaanza kurejesha mikopo yao, wajitokeze na waanze kulipa mikopo yao ili fedha hizo ziweze kuwakopesha Watanzania wengine wahitaji wanaojiunga na vyuo vikuu. Baada ya kusema hayo, ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kuweza kufika hapa na namshukuru kamishna mkuu wa
Sisi kama mamlaka ya mapato tunawaunga mkono sana, na tunachokifanya ambacho tumesainiana na leo tunafanya exchange ya hiyo MOU ambayo tumesaini. Tutakuwa mstari wa mbele kushare taarifa na nyinyi. Tutashare kwa kutumia mifumo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameagiza, ili muweze kupata taarifa zile mnazostahili kupata. Sisi tuna taarifa nyingi, tuna taarifa za watumishi wetu, lakini tuna taarifa za wanaofanya shughuli za kiuchumi Tanzania ambao ni wengi sana, ni zaidi ya milioni 2 wanafanya shughuli za kiuchumi. Tunazo taarifa zao kwa mujibu wa sheria na utaratibu ambao upo katika usimamizi wa kodi. Tutashare na nyie taarifa ili muweze kushirikiana nao, waweze kusaidia na wao wengine waweze kupata mikopo baada ya kurejesha. Baada ya kusema hayo, ni ahidi kwamba tutakwenda kutekeleza yale yaliyomo kwenye MOU, na niwaombe wale ambao wanastahili warejeshe, kwa sababu na wao walipewa kwa sababu wengine walirejesha. Lakini niwaombe Watanzania tuendelee kulipa kodi kwa hiari ili ziwasaidie wanufaika wengi zaidi waweze kupata mikopo.